Msikilizaji, kwa mara nyingine tena, naomba nichukue nafasi hii ya pekee kabisa kukukaribisha kwenye simulizi nyingine, simulizi mpya ambayo inakwenda kwa jina la Wrong Number kutoka kwake mwandishi mwingine mahiri sana, dada Kiti Fefe. Na hii ni sehemu ya kwanza. Basi bila kupoteza muda, naomba tuanze simulizi yetu. Sikuwahi kufikiria kama siku moja tu ingeweza kubadilisha maisha yangu kwa namna ambayo hata mimi mwenyewe sikujua kwamba imetokeaje. Na hapo ndipo nilipoamini kwamba mapenzi hayachagui, bali moyo unapopenda ni mara moja tu. Ilikuwa ni jioni ya kawaida kabisa. Nilikuwa nimekaa kitandani nikiwa nacheza game la nyoka kwenye kisimu changu kidogo cha tochi. Nilikuwa nikijaribu kupoteza muda tu bila sababu yoyote ile ya msingi. Na hakukuwa na kitu cha kunifanya nitabasamu siku hiyo kwa sababu kichwa changu kilikuwa kimejaa mawazo mengi sana, hasa kuhusu maisha yangu jinsi ambavyo yanaenda bila mwelekeo ambao mimi nautaka. Unajua, kila mtu ana malengo yake, kila mtu ana plani zake na kila mtu anatamani namna ambavyo anahitaji maisha yake yawe ama plani zake ziende. Sasa mimi nilikuwa naona plani zangu haziendi vile ambavyo mimi nataka. Basi muda huo simu yangu ikaita. Namba ilikuwa inapiga ilikuwa ni ngeni. Kwa kawaida mimi sipokeagi kabisa simu ambazo sizijui, yaani namba ngeni kwangu kupokea huwa sio kawaida yangu. Lakini ile siku sijui nini ambacho kilinifanya nibonyeze kitufe cha kupokelea simu. Halo, niliitikia kwa sauti ya kawaida, yaani bila hata kujitahidi kuficha uchovu ambao nilikuwa nao. Kulikuwa na ukimya kwa sekunde chache sana. Kisha sauti ya kiume ikasikika upande wa pili. Akasema, samahani, nilikuwa namtafuta mtu mwingine. Nadhani nimekosea namba. Sauti yake ilikuwa ni ya utulivu fulani hivi ya kawaida, lakini kwa namna ya ajabu sana ilinifanya nisikate simu haraka jamani. Nikasema, wewe umejuaje kama umekosea namba? Hali ya kuwa mimi ndio kwanza nimesema neno moja tu, yaani nimesema tu halo. Nilimuuliza hivyo. Akasema kwamba nimejua kwa sababu niliyekuwa namtafuta alikuwa ni mwanaume. Sasa niliposikia sauti ya kike tu nikajua kwamba nimeshakosea. Kiukweli binafsi mimi nilitarajia kwamba angekata simu mara moja, lakini hakufanya hivyo. Kulikuwa na ukimya mwingine tena. Ule ukimya ambao unafanya ujisikie kama kuna kitu ambacho kinataka kusemwa lakini hakijatoka bado. Uko bize? Aliniuliza hilo swali ghafla sana. Anauliza niko bize. Na swali lake kwa kweli lilinifanya nicheke kidogo. Nikamwambia hapana, nipo tu nimetulia. Sijui ni kwa nini sikukata simu. Labda ni kwa sababu labda sikuwa na mtu wa kuzungumza naye muda huo, au labda ni kwa sababu ile sauti yake ilionekana kwamba ina utulivu sana, haikuwa na papara papara wala kujifanya mtu ambaye anajiona sana. Basi tuliendelea kuongea na mazungumzo yetu yalikuwa ni ya kawaida tu, na pindi alivyoniuliza kuhusu majina wala sikumwambia jina langu halisi, kwa sababu mimi nilikuwa nikiitwa Zawadi, ila yeye nilimwambia kwamba mimi naitwa Kito na yeye akaniambia kwamba anaitwa Shabiri. Basi baada ya hapo tukaanza kugusia mambo madogo madogo ya maisha. Mara dakika zikawa saa, saa ikawa zaidi ya saa moja. Na kwa mshangao sasa jamani, sikuona muda kama unaenda. Yaani nilikuwa naona kawaida kwa sababu nilikuwa na enjoy jinsi ambavyo naongea na yule mtu, wala sikuona kunichosha. Basi baada ya muda akaniuliza, unajua nini? Sikutarajia kama kukosea namba kungeweza kunifanya nipate mtu wa kuongea naye hivi. Nilitabasamu tu jamani, ingawa hakuweza kuniona, lakini nilitabasamu kimya kimya. Nikamwambia hata mimi mwenyewe sikutarajia. Kiukweli msikilizaji, kulikuwa na kitu ndani yangu ambacho kilianza kubadilika polepole pale pale, kitu ambacho sikuweza kukielezea vizuri kwa wakati huo. Japokuwa ndio ilikuwa ni mara ya kwanza, lakini mazungumzo yetu yalikuwa ni kama watu ambao tunajuana muda mrefu sana. Basi baada ya mazungumzo marefu sana, hatimaye tulimaliza na nikakata simu yangu. Lakini kitu cha ajabu, nilihisi nimepata amani sana moyoni mwangu. Yaani kama mtu ambaye nimepata kitu ambacho nilikuwa nakitamani muda mrefu. Asubuhi iliyofuata nilishtuka sana kuona ujumbe kwenye simu yangu kutoka kwake. Aliandika, habari ya asubuhi, natumaini ulilala na kuamka salama.
Nilikaa kwanza kutazama ule ujumbe kwa muda mrefu kidogo bila kujibu. Sio kwa sababu sikuwa na cha kusema, bali kwa sababu nilihisi kitu tofauti kidogo. Yaani mtu ambaye hata haujuani naye vizuri, lakini bado anakukumbuka asubuhi. Moyoni nilihisi ni mtu ambaye ananijali sana. Nilijikuta nikitabasamu bila kujua. Na kuanzia hapo ikawa kawaida. Yaani kila siku asubuhi tulianza na salamu, mchana tulijuliana hali, usiku tulimaliza kwa mazungumzo marefu sana. Alikuwa ni mtu wa kunifanya nicheke, hata siku ambazo nilihisi kwamba nimechoka na kila kitu. Na alinisikiliza kwa makini sana bila kunikatiza, bila kunihukumu na bila kujua ni lini hasa ilitokea. Mimi kwa kweli nilianza kumzoea sana. Ikafikia stage sasa, siku zingine najikuta nangoja tu ujumbe wake kwa hamu sana. Simu yangu ikiwa kimya, moyo wangu unakuwa mzito sana. Hapo ndo nikaanza kujiuliza sasa, hii ni kawaida kweli au kuna kitu ambacho kinaanza kukua ndani yangu? Lakini sikutaka kujipa majibu haraka. Nilijaribu kujizuia. Nilijiambia kwamba huu ni urafiki wa kawaida tu. Lakini ukweli ni kwamba haikuwa kawaida tena. Siku moja nikiwa nimekaa nje nimepumzika, nikatoa simu yangu na kumpigia. Nikajikuta nikimuuliza swali ambalo kiukweli sikuwahi kuliuliza toka nimeanza kuongea naye. Nikamuuliza, unakaa wapi? Kulikuwa na ukimya kidogo kabla hajanijibu. Lakini akaniambia karibu tu, sio mbali sana na wewe. Jibu lake lilikuwa la kawaida, lakini halikuniweka wazi kabisa. Mimi nilinyamaza kidogo, afu nikaendelea. Nikamwambia kwa nini hatujawahi kuonana kama unakaa karibu na mimi. Safari hii hakunijibu kwa haraka. Dakika chache zilipita, alafu akaniambia kwa sauti ya chini sana, bado sio muda sahihi. Maneno yake kwa kweli yaliniacha na maswali mengi sana kichwani kwangu. Lakini sikutaka kulazimisha zaidi. Nilijaribu kuamini, japokuwa ndani yangu kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kimeanza kunisumbua sana. Na hapo ndipo nilipoanza kugundua kwamba labda si kitu nilichokuwa nakiona ni halisi kama navyodhani. Na labda huyu mtu ambaye nimeanza kumpenda taratibu alikuwa ananifahamu, afu mimi nilikuwa simfahamu. Kwa sababu kwa nini aseme kwamba anakaa karibu na mimi? Sikuwahi kuhisi kama kuna mtu ambaye ananichosha na kunichanganya. Badala yake sasa nilianza kuhisi utulivu fulani hivi ambao sikuelewa vizuri. Sauti yake ilianza kuwa sehemu ya siku yangu. Kama asiponipigia simu au kunitumia ujumbe wowote ule, nilikuwa najiuliza kama kuna kitu hakipo sawa. Lakini yeye alikuwa tofauti kabisa. Alikuwa ni mtu wa kunikumbuka kila wakati. Siku moja aliniambia kwamba mimi napenda tu kusikia sauti yako. Na mimi nikacheka tu kwa aibu. Lakini nikamwambia hata mwenyewe napenda sana kuongea na wewe. Na hapo ndipo nilipoanza kugundua kwamba kuna kitu ambacho kimeanza kukua ndani yangu. Siku moja nikiwa nimekaa nje ya nyumba yetu, rafiki yangu wa karibu sana ambaye alikuwa akiitwa Pili alikuja. Akakaa karibu na mimi. Akanambia, Zawadi, wewe siku hizi una tabia mpya kabisa. Kwanza nikamgeukia, nikamuuliza kivipi? Akatabasamu kidogo. Akanambia unakuwa na simu muda wote na unacheka tu peke yako mara kwa mara. Kwani kwa nini ambacho kinaendelea? Nikamwambia hakuna kitu. Lakini yeye aliniangalia kwa macho ya shaka sana. Akaniambia usiniambie bwana hakuna kitu, wakati nakuona kabisa kwamba kuna kitu. Nikashusha pumzi kidogo. Kwa mara ya kwanza mimi nilijikuta nataka kumwambia ukweli. Nikamwambia sawa basi, kuna mtu ambaye naongea naye. Akaniuliza mtu gani? Nilisita sekunde moja kumjibu. Nikamwambia kwamba kuna mtu ambaye alikosea namba siku moja hivi. Akanikatisha, akaniambia halafu? Nikamwambia ndo tukaanza kuongea tu na imekuwa ni kawaida. Basi rafiki yangu alikaa kimya kidogo, afu akacheka kwa mshangao. Akaniambia unamaanisha mtu ambaye hata humjui sura yake? Nikamwambia ndio. Akaniangalia kama haamini hivi. Akaniambia Zawadi, wewe una akili kweli? Nilicheka kidogo, lakini ndani ya moyo wangu nilijua kwamba hatonielewa kwa urahisi. Lakini nilijaribu kumuelezea. Nikamwambia ananijali sana na tunazungumza kila siku. Yaani najisikia kama namfahamu muda mrefu. Rafiki yangu akatikisa kichwa kwa mshangao. Akasema hii ni hatari au ni mapenzi kweli kweli? Nikamwambia wewe hujui tu shoga yangu. Yaani nimejikuta nikimpenda ghafla tu. Rafiki yangu akaniambia sasa wewe Zawadi, unampendaje mtu ambaye hata humfahamu? Si uchizi huo? Nikamwambia acha tu nichizike jamani.
Maana nimejikuta nampenda hadi naumwa shoga yangu. Yaani mpaka mimi mwenyewe najishangaa yani. Akanambia sawa. Sasa vipi kuhusu yule shemeji yangu Mashauzi wa kule bondeni? Utamweka wapi? Nikamwambia kwa kweli mimi yule hata sina mpango naye kwa sababu hata hajielewi. Rafiki yangu akaniambia basi sawa, ngoja nikuache maana nilikuwa naenda kule kwa Mama Shabani. Mama kaniagiza. Nikamwambia sawa. Basi Pili aliondoka na kuniacha pale nikiwa nimekaa. Mpaka pale mamangu aliponiita ili niweze kwenda kupika. Usiku ule tulipoongea tena na yule kaka, nilikuwa na kitu kimoja kichwani. Nilikuwa natamani kumuona. Yaani nilianza kuwaza kumuona tu. Kwa na shauku sana. Sio kwa sababu kuna tatizo, bali kwa sababu nilikuwa nataka tu kumfahamu zaidi. Nikamwambia naweza kukuambia kitu? Akaniambia sema tu. Nikamwambia ningependa siku moja tuonane, hata kama kwa picha tu, ili tuweze kujuana, japo kwa sura tu. Kulikuwa na ukimya kidogo. Ni kama alitabasamu upande wake wa pili. Akaniuliza unataka kuniona? Nikamwambia ndio. Akaniambia mimi pia ningependa hivyo. Kwa kweli maneno yake yalinifanya nijisikie vizuri sana. Yaani kama kuna kitu ndani yangu ambacho kidogo kilipata utulivu. Lakini bado kulikuwa na changamoto moja ndogo. Inawezekanaje kumpenda mtu kiasi hiki bila hata kumjua uso wake? Lakini moyo wangu ulikuwa tayari umechagua. Na kila siku iliyokuwa inapita nilizidi kutamani tuonane, hata kama ni kwa dakika chache tu. Na hapo ndipo nilipoamini ule msemo wa wahenga kwamba mapenzi ni upofu. Yaani mimi mtu hata sijamuona, lakini nilijikuta tunampenda kupita maelezo. Simu yangu ikawa busy tu juu yake. Yaani mpaka mamangu akahisi labda kuna kitu ambacho kinavuruga akili yangu. Tangu mama aanze kugundua mabadiliko yangu, nilijitahidi sana kujifanya kwamba niko kawaida. Lakini kiukweli, yaani ukweli ni kwamba akili yangu yote ilikuwa kwa Shabiri. Nilikuwa nikimwaza kila muda, nikiosha vyombo namuwaza, nikilala namuwaza, hata nikiwa naongea na watu wengine, mawazo yangu yote yalikuwa kwake. Na kitu ambacho kilichokuwa kinaniumiza zaidi ni kwamba bado sikuwa najua sura yake. Usiku mmoja baada ya kumaliza kazi za nyumbani, niliingia chumbani kwangu mapema kuliko kawaida. Nilijifunika shuka huku nikishika simu yangu nikingoja ujumbe wake. Dakika chache baadaye simu yangu ikawaka. Akaniuliza umefanya nini leo? Nilitabasamu. Nikamwambia nothing special. Nimekuwa tu nyumbani. Vipi kuhusu wewe? Akaniambia mimi nimechoka kidogo. Nilihisi sauti yake kwenye ule ujumbe, yaani kama vile alikuwa karibu kabisa na mimi. Nikamuuliza kwani umefanya kazi gani? Akaniambia za kawaida tu. Niliona kama ananificha baadhi ya mambo, lakini sikuwa nataka kumlazimisha sana. Na kadri siku zilivyokuwa zinaenda, nilianza kuelewa tabia zake. Kuna vitu ambavyo alikuwa anapenda kuzungumza sana na kuna vitu ambavyo alikuwa anavikwepa kabisa. Mfano, nikimuuliza kuhusu familia yake, yaani ni anabadilisha kabisa mada. Nikimuuliza kuhusu kazi yake, anajibu kwa kifupi sana. Lakini akianza kuniuliza mimi kuhusu maisha yangu, yaani alikuwa anataka kujua kila kitu. Na mimi nilimueleza karibu kila kitu changu. Yaani mpaka sehemu ambayo naishi, tabia zangu, mambo nayoyapenda, hata jinsi maisha yangu yalivyo magumu nyumbani. Kila kitu nilimwambia. Siku hiyo tuliongea kwa muda mrefu sana mpaka nikajikuta namuuliza swali lingine. Nikamwambia Shabiri, mbona mimi najua mengi kuhusu wewe lakini huniamini sana mambo yako? Kulikuwa na ukimya kidogo. Afu akanijibu kwa sauti ya chini sana. Akasema ni kwa sababu sitaki uje kunichukia. Maneno yake yalinishtua kidogo. Nikamuuliza kwa nini? Akanambia acha tu kitu. Nikamwambia hapana, niambie. Alicheka kidogo, lakini kilikuwa ni kicheko cha mtu ambaye anaficha jambo. Akaniambia kuna muda tu utafika utanielewa. Kiukweli majibu yake yalianza kunifanya nihisi jambo ambalo sio la kawaida. Lakini pia moyo wangu bado haukutaka kuamini mabaya. Nilijikuta nikimtetea, yani hata kabla hajafanya kosa lolote lile. As long as unanijali, mimi sina shida. Nilimwambia hivyo. Na baada ya kusikia maneno yangu alikaa kimya kwa sekunde kadhaa. Akaniambia kuna siku utanifanya nijisikie vibaya kwa jinsi ambavyo nakupenda. Kiukweli mapigo ya moyo wangu yaliongezeka ghafla, msikilizaji. Baada ya maneno matamu kama hayo kutoka kwa kijana kunifikia mimi. Ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa yeye kusema kitu kama kile waziwazi. Unaweza ukahisi feelings zangu ambazo nilizipata kwa wakati huo. Yaani nilijikuta nashindwa hata kujibu haraka. Afu naye akanicheka. Akasema, Kito, mbona umekaa kimya? Nikamwambia sijui hata niseme nini. Akasema basi usiseme chochote. Usiku ule nililala nikiwa na tabasamu peke yangu kama mtu ambaye kachanganyikiwa. Asubuhi yake nikiwa nafagia nje, mamangu alinitazama sana. Yaani mpaka nikahisi kama kuna kitu ambacho anataka kuniambia. Akasema, Zawadi, wewe siku hizi una furaha sana ghafla. Kuna nini? Nilicheka kwa kujifanya kama kawaida. Nikamwambia hamna kitu mama. Mamangu akanisogelea. Akaniambia mimi ni mama yako. Kuna vitu ambavyo sihitaji kuambiwa ili nivijue. Mimi kwa kweli nilikaa kimya. Akaniambia usije ukaingizwa kwenye mambo ya kijinga kwa sababu siku hizi simu yako iko busy sana. Mamangu aliniambia kwa sauti ya kawaida, lakini ilikuwa ni sauti yenye uzito sana. Na maneno yake yalinifanya nishtuke kidogo. Nikamwambia sio hivyo mama. Akaniambia sasa ni nini? Mimi nilishindwa kujibu vizuri, kwa sababu hata mimi mwenyewe kwa kweli sikujielewa nilikuwa naingia kwenye kitu gani. Mama akaniangalia kwa sekunde kadhaa, alafu akaendelea na kazi zake. Lakini maneno yake yalibaki kichwani kwangu muda wote. Yaani hayakutoka wala sikumpuzia. Jioni ile nilikuwa nimekaa nje peke yangu. Nilikuwa nikitazama watu wakipita barabarani huku nikiongea na Shabiri kwenye simu. Akaniita kwa upole sana ghafla, Kito. Nikamwitikia. Akaniambia kuna kitu ambacho nataka kukuomba. Nikamwambia niambie. Akasema nataka tuonane. I say. Kwanza kabisa nilihisi mwili wangu wote ukinisisimka. Yaani mwili ulikosa mawasiliano. Nilisisimka kuanzia utosini mpaka kwenye nyayo. Sikuamini. Nikamuuliza kweli? Akaniambia ndiyo. Kiukweli tabasamu lilijaa usoni kwangu haraka sana. Nikamuuliza lini? Akaniambia kesho. Moyo wangu ulianza kwenda mbio. Yaani baada ya muda wote huo hatimaye ningemuona tena. Nikamuuliza una uhakika? Yaani nilimuuliza kwa sauti ya furaha sana. Akaniambia ndiyo, ila kuna kitu nataka ukijue kwanza. Nikamuuliza kitu gani? Ukimya ukaingia tena. Ulikuwa ni ukimya mzito sana safari hii. Alafu akasema taratibu, ukishaniona naomba usibadilishe namna unavyonichukulia. Kiukweli maneno yake yalinifanya furaha yangu isimame ghafla. Nikamuuliza kwa nini anasema hivyo, lakini hakunijibu chochote. Badala yake alinielekeza pa kukutana. Yaani kabla hata sijauliza chochote kingine simu ikakatwa. Nilibaki nimeishika simu yangu huku moyo ukidunda kwa nguvu sana. Maswali yakaanza kurudi tena kichwani kwangu. Ni kwa nini anaongea kama mtu mwenye siri kubwa sana? Na kwa nini anahofia kwamba nikimuona nitabadilika? Lakini pamoja na yote hayo, moyo wangu bado ulikuwa unatamani sana kumuona. Yaani nilikuwa natamani kumuona zaidi kuliko kitu kingine chochote. Usiku ule sikuweza kulala vizuri hata kidogo. Kila nikifumba macho nilikuwa namwaza Shabiri. Nilikuwa nikijiuliza kwamba atakuwa ni mtu wa aina gani, mrefu, mfupi, mweusi au labda maji ya kunde, ana sura mbaya au mpole. Lakini zaidi ya yote nilikuwa nawaza tu kuhusu yale maneno yake ya mwisho, kwamba ukishaniona usibadilishe namna unavyonichukulia. Kila nilivyokumbuka maneno yale, moyo wangu ulikuwa unapata wasiwasi fulani hivi ambao sikuuelewa. Kulikuwa na kitu ambacho ananificha, na nilikuwa nahisi hilo waziwazi kabisa. Asubuhi yake niliamka mapema sana, tofauti na kawaida, na hata mama alishangaa kuniona kwamba nimefagia uwanja kabla jua halijachomoza vizuri. Akaniuliza, leo mbona una bidii hivyo mwanangu? Mamangu aliniuliza hivyo kwa akinitazama kwa macho yale ya mashaka sana. Nilicheka mimi kwa kujifanya kawaida. Nikamwambia hakuna kitu mama. Lakini jamani, ukweli ni kwamba nilikuwa nasubiri muda uende haraka. Siku hiyo yote nilikuwa kama mtu ambaye sieleweki yani, kwa sababu nilikuwa na furaha sana. Japokuwa nilikuwa naona muda kama hauendi kabisa. Lakini I was very happy. Kila nikikaa nilikuwa nahisi muda hausogei. Nikisimama bado mawazo ni yale yale. Rafiki yangu Pili alikuja muda ule ule, na yeye aligundua haraka kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kwangu. Akaniuliza, wewe una nini leo?
Aliniuliza huku akikaa pembeni yangu. Nikamwambia hakuna kitu. Na kwa nini umeniuliza hivyo? Akaniambia usinidanganye bwana. Uso wako unaonyesha kabisa kwamba kuna jambo. Maana wewe ni rafiki yangu na nakujua kabisa vizuri ukiwa na furaha au ukiwa na huzuni. Naomba usinifiche. Nijikuta nikitabasamu tu kwa sababu mwili wangu uko pale ila akili yangu haikuwa pale kabisa. Nikamwambia leo nataka kwenda kuonana na yule mtu ambaye nimekuwa nikizungumza naye tu kwenye simu. Machoni mwa Pili kulibadilika ghafla, yaani kama mtu ambaye ananiona mimi nimechanganyikiwa. Akaniambia unamaanisha yule mtu ambaye alikosea namba au kuna mwingine? Nikamwambia ndo huyo huyo shoga yangu. Hasa mwingine atatokea wapi? Akaniambia mnajuana kweli au unataka kwenda tu kuuawa huko? Nilimkunjia uso kwa sababu niliona kama anataka kunitoa kwenye mudi yangu. Lakini japokuwa nilijawa na hasira lakini niliweza kujizuia. Nikamwambia wewe kila kitu unakiona ni cha ajabu tu. Unajua nakutana naye wapi au unaongea tu? Akaniambia kwa sababu wewe unafanya mambo ya ajabu. Yaani Zawadi unataka kwenda kuonana na mwanaume ambaye humjui hata sura yake. Ninyamaza kidogo. Na kwa mara ya kwanza hata mimi mwenyewe nilihisi hofu fulani hivi. Lakini niliwaza kwamba tunaweza tukakutana stendi. Sasa huko kuniua atawezaje mbele za watu? Mm? Nikasema sijui kwa nini, lakini naamini kwamba hawezi kunifanyia kitu chochote kile kibaya. Na ukizingatia tunakutana sehemu ambazo kuna watu. Pili akatikisa kichwa chake kwa kutokunielewa kile ambacho nilikuwa nimemjibu. Akasema sawa, ila ukifika huko uwe makini sana kwa sababu anaweza kukudanganya mkatoka maeneo ya hapo na kwenda mafichoni akakudhuru. Nikamwambia nitakuwa makini kwa kila hatua shoga yangu, usiwaze. Jioni ilivyokaribia nilianza kujiandaa taratibu. Nilijichagulia mwenyewe gauni langu zuri la rangi ya bluu ambalo nilikuwa silivagi mara kwa mara. Nikajipaka mafuta yangu kidogo na kujitazama kwenye kioo kwa sekunde kadhaa. Sikumbuki mara ya mwisho kujitayarisha kwa hamu kiasi kile ilikuwa ni lini. Moyo wangu ulikuwa ukienda kasi kila dakika. Basi nikamwaga mama yangu. Nikamwambia mama, mimi natoka kidogo. Mama alinichunguza sana kuanzia juu mpaka chini. Akaniuliza unaenda wapi saa hizi? Nikamwambia kwa rafiki yangu. Mamangu alionekana kama hataki kuamini. Lakini akasema sawa, usichelewe kurudi kwa sababu leo babako anarudi. Na sio kurudi tu, bali kuna jambo la muhimu sana ambalo linakuhusu wewe. Eh, jambo gani hilo mama? Mama akaniambia usijali, ila baadaye utalijua hilo jambo. Cha muhimu usichelewe kurudi nyumbani. Nikamwambia sawa mama. Basi nilitoka nje haraka kabla hajauliza maswali mengine kwa sababu niliona kama anachelewa hivi. Na hata sikuwaza kabisa jambo hilo ni jambo gani. Yaani mimi nilikuwa nawaza kukutana na Shabiri tu. Njia yote kuelekea tulipopanga, moyo wangu ulikuwa hauko sawa. Yaani nilikuwa nina shauku isiyoelezeka. Kila hatua nilikuwa naipiga, nilihisi kama naenda kukutana na kitu ambacho kitabadilisha maisha yangu. Na kwa namna fulani ndivyo ilivyokuwa. Nilipofika makutano yetu ambapo ilikuwa ni stendi, jioni ilikuwa imeanza kuingia na watu walikuwa wanapita huku na huku, wengine wakirejea majumbani, wengine wakizungumza pembeni. Mimi nikatoa simu yangu haraka nikampigia. Iliita mara chache akaipokea. Akaniuliza umefika? Nikamwambia ndio. Akaniambia geuka nyuma yako taratibu. Aisee, mapigo ya moyo wangu yakasimama kwa sekunde moja kwanza. Kwanza niligeuka polepole kwa umakini wa hali ya juu na kuangalia mtu ambaye nazungumza naye atakuwa upande gani. Lakini sikuweza kumuona hapo. Kiukweli, hali ya hofu ilitanda kiasi ndani ya moyo wangu. Nilijawa na hofu sana. Na hapo nikamkumbuka rafiki yangu Pili ya kwamba anawezekana kuwa sio mtu mzuri kwangu. Ila nilijikaza na kuendelea kuongea, japokuwa hofu ilishatanda moyoni mwangu. Nikamwambia samahani Shabiri, mbona mimi sikuoni pamoja na kugeuka uliponiambia? Akacheka sana. Akaniambia niwe kitu. Ina maana unioni hapa mbele yako? Nikasema hapana Shabiri, mbona mimi sioni mtu mbele yangu ambaye anaongea na simu jamani? Akasema hebu angalia hapa, mimi nimevaa nguo nyeupe tupu na macho yako ni mabovu. Aisee, hofu ilizidi kuongezeka moyoni mwangu baada ya kuniambia eti amevaa nguo nyeupe tupu. Nilihisi labda Shabiri atakuwa sio binadamu wa kawaida, kwa maana atakuwa ni jini sasa. Haiwezekani aseme kwamba ananiona hali ya kuwa mimi sioni mtu yoyote yule. Baada ya kuona nipo kimya kwa muda mrefu, akaongea.
Akasema, Kito, na kuona una hofu sana juu ya maelezo yangu. Kiukweli leo tutaonana, ila si kama ambavyo umefikiri. Nikamuuliza unamaanisha nini kusema hivyo? Akasema usijali kipenzi, utanielewa punde tu. Shabiri alizidi kunifanya niwe mtu ambaye sielewi nini ambacho kinaendelea, kwa sababu alikuwa akiongea vitu kwa mafumbo sana. Lakini akaendelea, akaniambia, ehe, je, hapo ulipo kuna maduka ambayo yanauza simu? Nikamwambia ndiyo, yapo mengi sana. Na kwa nini umeniuliza hivyo? Akaniambia punguza basi maswali kipenzi, wewe fuatisha yale ambayo nakuelekeza mimi, achana na maswali. Nikamwambia sawa. Akaniambia sasa nenda kwenye duka mojawapo hapo, afu mpatie simu huyo muuzaji, nitazungumza naye. Kwa kuwa alishaniambia kwamba nisiwe na maswali tena, basi nilishindwa kuuliza chochote. Na mimi sikujua alikuwa anataka kufanya nini, kwa sababu kila kitu kwangu kilikuwa ni kama fumbo tu. Nilisogea mpaka kwenye moja ya duka ambalo wanauza simu, nikampatia simu yule muuzaji. Sikujua aliongea kitu gani. Mimi nilichokuwa nasikia ni yule muuzaji akiwa anaitikia tu. Alipomaliza mazungumzo akanipatia simu yangu, kisha nikaweka sikioni ili nimsikilize tena Shabiri. Ila alichoniambia ni kwamba nisubiri pale dukani kwa muda kidogo, kisha tutaongea tena. Basi nilikata ile simu na kusubiri kitu ambacho sikijui. Nilimwona yule muuzaji akichukua moja ya simu moja kubwa. Alafu akaniambia kwamba nimtolee laini zangu na nimpatie. Nilifanya hivyo. Baada ya muda kidogo akaniambia kwamba nimtajie namba zangu za simu. Kiukweli mambo yote hayo yakiwa yanaendelea, mimi sikujua ni kwa lengo gani. Yaani mimi nilikuwa ni kama bendera fuata upepo tu. Na ndipo yule muuzaji akaniambia kwamba kila kitu kipo tayari na kuna mtu amempigia kwenye ile simu ili niweze kuongea naye. Lakini nilipotaka kuiweka sikioni, yule muuzaji akaniambia kwamba hiyo ni video call. Kwa hiyo nisiweke sikioni kwa sababu sitomuona ninavyoongea naye. Kwa kweli kwangu ilikuwa ni jambo geni kabisa, kwa sababu sikuwahi hata siku moja kuongea kwenye video call. Ile simu iliita nikiwa najiona mimi pale kwenye kioo. Lakini baada ya kupokelewa ndipo nilipomuona mtu mwingine. Yaani mkaka mmoja hivi, bonge la HB. Yaani utazani ameshushwa kutoka mbinguni. Yaani jamani, nilihisi kama nipo kwenye ndoto kwa sababu sikuwahi kumuona mkaka mzuri kama yule. Wakati nikiwa nimezubaa kumwangalia yule mkaka, akasema surprise mtoto mzuri. Niliposikia tu sauti nikajua sasa yule ndo Shabiri. Yaani hiyo furaha niliyokuwa nayo pale kwa kweli nilishindwa hata la kufanya. Nilibaki nikiduaa tu. We Kito, mbona huongei chochote? Una nini? Nikasema yani mpenzi wangu, huwezi amini, naona kama niko ndotoni vile. Maana sikutegemea kama utakuwa mkaka mzuri hivi. Akaniambia mimi pia sikujua kama Kito wangu utakuwa karembo kiasi hiko. Nikamwambia acha utani basi. Kwa uzuri gani na mimi wa kijijini? Akaniambia sasa huo ndo uzuri asilia, kwa sababu hapo hujaongeza kitu kingine chochote. Nikamwambia asante Shabiri wangu jamani, nakupenda mwenzio. Akaniambia nakupenda pia. Ila aliniambia kuanzia sasa hivi ile simu ni ya kwangu na kuhusu pesa tayari ameshamtumia muuzaji kwenye simu yake. Kwa hiyo naweza nikaondoka pale. Basi tuliongea mengi sana, huku kila mmoja akiwa na furaha kumfahamu mwenzake, japokuwa kwa sura tu. Maongezi yalikuwa mengi, ila kubwa zaidi ni pale Shabiri aliposema kwamba anataka kunioa. Jamani, nilihisi kama hiyo siku inachelewa. Kwa sababu muda ulikuwa umeenda sana, nilimwomba Shabiri kwamba tukatize mazungumzo kidogo ili niwahi nyumbani kwanza. Nilitembea kwa mwendo wa haraka ili niweze kuwahi nyumbani. Na pindi nilipofika tu nyumbani, nilimkuta baba tayari ameshafika. Japokuwa sikujua ana muda gani tangu amefika. Akanambia, Zawadi mwanangu, ulikuwa wapi muda wote huu? Nikamwambia baba, kwanza shikamoo. Mimi nilikuwa kwa rafiki yangu Pili. Akanitikia pale salamu yangu akanambia sawa, haujaingia ndani, hebu kaa kwanza hapa afu nikupatie habari njema. Nikamuuliza habari gani baba? Baba akaniambia kwamba habari njema ni kwamba umepata mchumba mwanangu, na mimi safari hii niliyotoka ni kwa ajili ya jambo hili. Aisee. Kiukweli baada ya baba kusema vile, furaha yangu yote niliyokuwa nayo juu ya Shabiri ilipotea ghafla. Yaani nilihisi kama nimemwagiwa maji ya baridi usoni. Nikamuuliza baba unasemaje? Akaniambia nakwambia ukweli mwanangu, umepata mchumba.
tena mchumba ambaye anajiweza kwa kila hali. Mama naye alikuwa amekaa pembeni akinitazama tu, yani kana kwamba tayari kila kitu alikuwa anakijua. Mimi nilibaki kimya kwa sekunde kadhaa kwa sababu akili yangu ilikuwa bado ipo kwa Shabiri. Na nikikumbuka ni leo tu ndo tumejuana japo kwa sura, ndo upendo ukazidi maradufu. Kwa hiyo sikuwa tayari kabisa kuolewa na mtu mwingine tofauti na Shabiri. Nikamwambia babangu kwamba mimi siwezi kuolewa na mtu nisiyemjua, na ikizingatia mbona imekuwa haraka sana. Baba akacheka kidogo. Akaniambia, una uhakika unasema humjui? Unamjua vizuri tu. Ila tu kwa kuwa sijakutajia ni nani. Kiukweli kauli yake ilinizidisha mshangao zaidi kwamba ni mwanaume gani huyu ambaye anamzungumzia baba, ambaye hata mimi mwenyewe namfahamu. Nikamwambia baba namjua kivipi wakati hata jina lake silijui? Baba akakaa vizuri kwenye kiti chake. Akaniambia huyo kijana anaitwa Diso. Aisee, moyo wangu ulishtuka sana baada ya kusikia hilo jina. Nikamwambia Diso wa kule bondeni au sio huyo ambaye namjua mimi? Kiukweli nilijikuta nikiuliza haraka. Baba akanambia ndo huyo huyo. Yaani nilitamani kusema hapana hapo hapo, lakini nilijizuia baada ya kuona namna ambavyo babangu alikuwa na furaha. Nikamwambia lakini baba, mbona ghafla hivi? Na isitoshe umeniambia kwamba ulisafiri kwa ajili ya hili jambo. Sasa unataka kuniambia safari yako ndo ulienda kwa Diso siku zote hizi wakati Diso anakaa hapo bondeni tu? Niliuliza kwa sauti ya chini kidogo. Baba akaniambia ni ghafla kwa sababu kijana mwenyewe amekupenda sana. Na zaidi ya yote ana uwezo wa kukutunza. Lakini kuhusu safari yangu mimi nilikwenda kwa mjomba wako kujadili hili swala, na sio kwamba nilikuwa kwa Diso. Na hata kuchelewa kwangu kama unavyojua kule kwa mjomba wako sijaenda siku nyingi na kuna ndugu wengi sana. Kwa hiyo ikanibidi nizunguke kwa kusalimia ndugu wote. Aisee, msikilizaji, mimi nilihisi maumivu fulani moyoni kwangu. Na ukweli ni kwamba sikuwahi kabisa kumpenda Diso hata kidogo. Kila nilipomuona nilikuwa nahisi kwamba tunalazimishana tu. Lakini kwa Shabiri hali ilikuwa tofauti kabisa. Yeye nilimpenda kwa moyo wangu wote mpaka nikawa namuwaza kila dakika. Mamangu akaniuliza, mbona umekaa kimya mwanangu? Nikamwambia mama, mbona haya mambo yamekuja ghafla sana? Mama alishusha pumzi kidogo. Akasema, unajua maisha ya sasa ni magumu sana. Zaidi ya yote babako amesema kwamba huyu kijana ana heshima sana na anajielewa. Kiukweli nilitaka kusema kwamba tayari kuna mtu mwingine moyoni mwangu, lakini nilihofia kwamba wataelewaje wakati hata mimi mwenyewe nilikuwa sijawahi kukutana naye uso kwa uso mpaka leo. Baba akaendelea na mazungumzo yake. Akasema kesho jioni atakuja mshenga hapa kwa ajili ya kukutolea barua ili mipango ya ndoa iwe imeanza rasmi. Aisee, nikamuuliza baba, kesho? Baba akaniambia ndio, kwani kuna shida gani? Aisee, nikamwambia hapana baba. Kiukweli usiku ule sikuwa sawa kabisa. Yaani kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwangu nilikiona kama ndoto. Nilijifungia chumbani kwangu mapema sana huku nikishika simu yangu mpya ambayo Shabiri alikuwa ameninunulia. Muda mchache baadaye simu yangu ilianza kuita. Alikuwa ni Shabiri ananipigia. Nilipoipokea tu aligundua haraka kwamba kuna kitu kimenibadilisha. Akaniuliza, Kito, kuna nini? Mbona sauti yako iko tofauti? Nilikaa kimya kidogo kabla ya kujibu. Nikamwambia hakuna kitu. Akaniambia acha kunidanganya. Mimi nakujua vizuri tu. Hii sio kawaida yako ukiwa unaongea na mimi. Nilishusha pumzi ndefu kwanza. Nikamwambia ni kweli. Baba amerudi leo. Kuna habari ambazo amekuja nazo ndo zinanichanganya. Akaniuliza ni habari gani hizo ambazo zinakufanya ukose amani kiasi hicho? Nikamwambia Shabiri, ni ngumu sana ila itabidi tu nikwambie. Ni kwamba babangu amekuja na kuniambia kwamba amepatikana mchumba ambaye anataka kunioa. Baada ya kumwambia hivyo, kwa kweli kulitokea na ukimya mkubwa sana upande wa pili. Yaani ukimya ambao hata mimi mwenyewe ulianza kuniogopesha. Ilibidi nimuite Shabiri, lakini bado hakunijibu chochote. Baada ya sekunde kadhaa ndipo akaongea kwa sauti ya chini sana. Akaniuliza anaitwa nani? Nikamwambia anaitwa Diso. Niliposikia tu upande wa pili umekaa kimya tena, nilihisi kuna jambo ambalo sio la kawaida. Nikamuuliza mbona umekaa kimya?
Ghafla akacheka, lakini safari hii hakukuwa na furaha kwenye kile kicheko. Nikamwambia, Shabiri, unaniogopesha? Mbona unacheka tu? Akaniambia nisikilize kwa makini kitu. Nikamwambia nakusikiliza. Akaniambia kama kweli unanipenda, usikubali kuolewa na huyu Diso. Kumbuka mimi nakupenda kiasi gani. Nikamwambia kwa hiyo wewe, hivi unadhani mimi naweza kuolewa na mwanaume mwingine tofauti na wewe? Lakini kabla hajajibu swali langu, ghafla nikasikia sauti ya mwanaume mwingine upande wa pili akiongea kwa hasira. Shabiri, umepagawa nini wewe? Basi hapo hapo simu yangu ikakatwa ghafla. Nilibaki nimeishika simu yangu huku moyo ukidunda kwa nguvu sana. Maswali yakaanza kujaa kichwani mwangu. Yule mwanaume mwingine ni nani? Na kwa nini amemtolea Shabiri sauti ya ukali kiasi kile? Ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea? Kiukweli usiku ule sikupata usingizi hata kidogo. Kila nikijaribu kufumba macho yangu, maneno ya Shabiri yalikuwa yanarudia tena kichwani kwangu. Kama kweli unanipenda, usikubali kuolewa na huyo Diso. Kiukweli sikuelewa ni kwa nini alisema vile kwa msisitizo mkubwa kiasi kile, au labda ni kutokana na upendo wake kwangu. Na zaidi ya yote, yule mwanaume aliyesikika upande wa pili alikuwa ni nani? Maswali yalikuwa mengi sana, kiasi kwamba kichwa changu kilianza kuuma. Niligeuka kitandani mara nyingi huku nikishika simu yangu mkononi kama mtu ambaye anasubiri kitu fulani kitokee. Nilitaka kumpigia tena, lakini moyo wangu ulikuwa unasita. Niliogopa. Kwa mara ya kwanza toka nimemfahamu, nilianza kuhisi kama kuna maisha mengine ya Shabiri ambayo siyajui kabisa. Asubuhi ilipofika nilitoka chumbani nikiwa mchovu sana. Mama alinishangaa sana aliponiona. Akaniambia, mbona uso wako umebadilika hivyo? Hujalala? Nikamwambia hapana mama, mbona mimi nimelala? Mama hakusema kitu, lakini macho yake yalionyesha wazi kwamba kuna jambo ambalo alikuwa analifikiria. Baba yeye alikuwa bize kwa asubuhi ile. Mara anatoka nje, mara anarudi ndani. Na nilimsikia akimwambia mama kwamba hakikisha kila kitu kinakuwa sawa leo. Wageni wa muhimu hawa wanakuja kwenye familia yetu. Niliposikia vile moyo wangu ulianza kwenda kwa kasi tena. Kumbe walikuwa serious kabisa kuhusu hiyo ndoa. Ilipofika mchana nilitoka kidogo kwenda kumuona Pili, na nilihitaji mtu wa kuongea naye tu kwa sababu kiukweli akili yangu ilikuwa imechanganyikana haswa. Yaani akili yangu ilichanganyikana vibaya sana. Nilimkuta nje akiwa anafua nguo. Aliponiona tu akasema, wewe, mbona leo uso wako umebadilika hivyo? Nini ambacho kinakusumbua? Nilikaa pembeni yake ili niweze kuongea naye vizuri. Nikamwambia, shoga yangu, mambo yameharibika. Akaniuliza kivipi? Nikamwambia baba amerudi na mchumba Pili. Pili aliacha kufua ghafla. Akaniuliza mchumba gani? Nikamwambia yule Diso wa kule bondeni. Akasema Mungu wangu. Basi nilimuelezea kila kitu Pili ambacho kilitokea mpaka kuhusu simu ya jana usiku ya Shabiri. Pili alinisikiliza kwa makini sana. Safari hii bila hata kufanya mzaha. Akaniambia kiukweli kuna kitu ambacho mimi nakihisi kuhusu huyo Shabiri. Nikamuuliza kitu gani? Akaniambia sijui, ila naona kama kuna jambo anakuficha kubwa sana. Nilishusha pumzi ndefu sana. Nikamwambia hata mimi mwenyewe nahisi hivyo, lakini bado nampenda. Pili aliniangalia kwa mshangao sana. Akaniambia wewe kweli umeingia kichwa kichwa. Nikamwambia sijui hata nafanyaje. Akaniambia kama ni mimi ningemwambia ukweli baba mapema. Nikamuuliza sasa Pili, baba nitamwambia nini? Kwamba nina mwanaume ambaye nilikutana naye baada ya kukosea namba. Pili alikaa kimya hapo, hakuweza kunijibu chochote. Na ukweli ni kwamba hata yeye mwenyewe aliona kwamba hiyo hali inaonekana kwamba ni ya ajabu. Jioni ilivyoanza kuingia, hali ya nyumbani kwetu ilibadilika kabisa. Mamangu alikuwa jikoni toka mapema sana akiandaa chakula. Babangu yeye alikuwa nje akisubiri wageni. Mimi nilijifungia chumbani kwangu. Kiukweli moyo wangu ulikuwa unadunda sana kiasi kwamba nilihisi hata nikisimama watu watasikia. Simu yangu ilikuwa mkononi muda wote, lakini Shabiri hakuwa amenipigia tena toka jana usiku. Lile jambo kwa kweli lilizidi kuniumiza zaidi. Nikajiuliza peke yangu ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea huko. Muda mchache baadaye nikasikia sauti za watu nje, maana yake wageni walikuwa wamefika. Mama alikuja haraka mpaka chumbani kwangu. Akaniambia, Zawadi, jitayarishe, wageni wamefika. Nikamwambia mama, mimi siwezi. Akaniambia unamaanisha nini huwezi?
Nikamwambia naogopa mama. Mama alinisogelea kisha akakaa pembeni yangu. Akaniambia, mwanangu, ndoa sio jambo la kuogopa kiasi hicho. Lakini kiukweli mimi nilijua kwamba sio ndoa ambayo nilikuwa naiogopa. Nilikuwa namwaza Shabiri. Baada ya muda mamangu alinilazimisha kutoka sebuleni. Nilitembea taratibu huku moyo wangu ukienda kwa kasi kuliko kawaida. Nilipofika sebuleni macho yangu yalikuwa chini, yaani sikutaka hata kuangalia wageni. Lakini babangu kwa furaha akaniambia, mwanangu, wasalimie wageni. Nilinyanyua macho yangu taratibu sana, na sekunde ile ile moyo wangu ukasimama ghafla, kwa sababu mtu aliyekuwa amekaa pale sebuleni akitabasamu huku ananitazama moja kwa moja alikuwa ni mshenga maarufu sana pale kijijini. Na hapo ndipo nikaona sasa lile jambo liko serious, kitu ambacho sikutaka kitokee kabisa. Kweli baada ya kumuona yule mshenga maarufu pale kwetu, nilihisi sasa mambo yamekuwa makubwa kuliko nilivyodhani mwanzo. Yaani sikuwa nategemea kabisa kama lile swala lingefika hatua ya kumleta mshenga nyumbani kwa haraka kiasi kile. Mikono yangu ilianza kutetemeka kidogo, yaani mpaka mama akanishika mkono taratibu ili aweze kunituliza. Akaniambia, kwani una nini mwanangu? Mbona unaonekana ni mtu mwenye hofu sana? Nikamwambia hamna mama, mbona mimi niko sawa kabisa. Lakini ukweli ni kwamba nilikuwa napambana kuzizuia hisia zangu zisionekane mbele ya watu, kwa sababu sikuwa nikitaka kabisa mambo mengine zaidi ya Shabiri wangu. Baba alionekana mwenye furaha sana ile siku. Yaani muda wote alikuwa anatabasamu tu kama mtu ambaye amepata jambo kubwa sana maishani mwake. Ile hali ilinifanya hofu iongezeke moyoni. Baada ya muda babangu akaniambia, mwanangu, sasa kaa hapa ili ujue jambo ambalo limetufanya tuwe hapa. Alikuwa ananionyesha kiti ambacho kilikuwa pembeni ya mama yangu. Nilikaa taratibu huku macho yangu yakiwa yanaangalia chini. Yule mshenga alianza kuongea maneno mengi sana kuhusu Diso, jinsi alivyokuwa kijana mwenye heshima, jinsi alivyojituma kimaisha na namna anavyonipenda sana. Akamsifia kwa kila kitu, kama unavyojua tena kazi ya washenga jinsi ilivyo. Lakini kadri alivyozidi kuongea, ndivyo moyo wangu ulivyozidi kumchukia huyo Diso mazima. Yaani kiufupi sikuwahi kabisa kuwa na hisia naye hata kwa bahati mbaya, pamoja na vipesa vyake vya uchwara. Yaani kila nikijaribu kumfikiria Diso, uso wa Shabiri ndio ulikuwa unakuja kichwani mwangu. Kiukweli binti yetu una bahati sana kupata mwanaume kama yule kwa hapa, yule mshenga alisema huku akinitazama. Akasema siku hizi kupata mwanaume mwenye kipato na akili kama Diso si jambo rahisi. Kama unavyoona wasichana wapo kibao, lakini bahati imeangukia kwako. Ya kupasa ufurahie hili jambo la heri sana. Nilijikuta nikilazimisha tabasamu tu mbele yao ili kuficha kile ambacho kilikuwa moyoni mwangu, kwa sababu ilikuwa inaingilia kushoto inatokea kulia. Muda wote simu yangu ilikuwa mfukoni, na kila sekunde nilikuwa nahisi labda Shabiri atanipigia. Na kwa kuwa nilikuwa naogopa wazazi wangu kwamba ile simu kubwa wasije wakaiona, nilikuwa nikitumia ile simu ndogo na ile kubwa nikawa nimeiweka kwenye begi. Nilikuwa natamani hata ujumbe mwingine wa Shabiri uingie, lakini kimya. Hakukuwa na ujumbe wala kupigiwa simu. Lile jambo kwa kweli lilianza kuniumiza zaidi. Basi mshenga alivyoniona kama sina concentration akauliza, mbona binti kama ana mawazo sana? Mamangu akacheka kidogo. Akasema anaona aibu tu. Si unajua hili jambo ni kubwa sana na limekuja ghafla, kwa lazima awe na hali hiyo. Basi wote wakacheka pale sebuleni isipokuwa mimi tu. Baada ya mazungumzo marefu, hatimaye yule mshenga alitoa bahasha moja ambayo ilikuwa imefunikwa na kitambaa cheupe, huku ikibanwa na pini nne ndogo ndogo. Kisha akampatia baba. Akasema hii ni barua rasmi ya posa kutoka kwa Diso kuja kwenye familia yenu. Naomba muipokee. Baba alipokea kwa furaha kubwa sana. Kiukweli nilihisi kama nataka kulia pale pale, lakini nilijizuia. Muda ulivyoenda, hatimaye yule mshenga aliinuka na kuondoka. Baba alimsindikiza nje huku mamangu akiwa amekaa kama mtu ambaye ameduaa tu. Mimi nilitumia ile nafasi ya haraka kuingia chumbani kwangu. Nilipofika tu nilitoa simu yangu kwa haraka na kumpigia Shabiri. Simu iliita, lakini haikupokelewa kabisa. Nikapiga tena, lakini bado haikupokelewa. Hapo sasa ndo hofu yangu ilianza kuongezeka zaidi moyoni mwangu. Yaani huwezi amini msikilizaji.
Yule kijana nilitokea kumpenda sana mpaka kuvurugwa akili. Muda wote nilikuwa natamani kuongea naye tu, yaani sisikii wala kuambiwa. Nikajiuliza kwa nini hapokei simu yangu, amepatwa na nini Shabiri wangu jamani? Basi dakika chache baadaye simu yangu ikaita. Nilipoiangalia niliona ni namba ya Shabiri, nikaipokea haraka sana. Lakini sauti iliyojibu haikuwa ya kwake. Ilikuwa ni sauti ya mwanaume mwingine na ilikuwa ni nzito, yaani hadi nikahisi uoga. Akaniuliza, wewe ndio Kito? Moyo wangu ulishtuka ghafla baada ya kuulizwa lile swali, tena na sauti nzito ya kutisha. Nikamwambia ndiyo, mimi ni Kito. Kwani wewe ni nani na mwenye simu yuko wapi? Kulikuwa na ukimya mfupi kabla hajajibu yale maswali ambayo nilimuuliza kwa mpigo. Akaniambia hilo la kunijua mimi ni nani sio muhimu, na hata hilo la mwenye simu yuko wapi pia sio la muhimu. Kitu cha msingi ninachokitaka kukuambia, achana na Shabiri. Ah, aisee, mapigo ya moyo wangu yakaanza kwenda kwa kasi kwanza. Nilihisi mwili wangu wote ukipata baridi ghafla, kwa sababu ni kitu ambacho mimi sikiwezi. Yaani naachanaje na Shabiri kiasi hicho, mtu ambaye nampenda kupita maelezo. Ikabidi nimuulize yule mtu, una maana gani kusema hivyo? Lakini kabla hajanijibu chochote, ghafla nikasikia sauti ya Shabiri kwa mbali akiongea kwa sauti. Alikuwa analalamika, anasema kwamba usimwambie chochote Kito. Unajua ni jinsi gani mimi nampenda huyo mwanamke. Basi hapo hapo simu ikakatwa ghafla. Nilibaki nimeganda kama sanamu pale kitandani huku nikiangalia simu yangu. Machozi yakaanza kunitoka taratibu bila hata mimi mwenyewe kujua. Kwa mara ya kwanza nilihisi kama kuna jambo baya sana ambalo linaendelea nyuma ya maisha ya Shabiri. Nilibaki nimekaa pale kitandani kama mtu aliyepigwa na radi. Simu yangu ilikuwa bado mkononi, lakini akili yangu ilikuwa mbali kabisa. Kila nilichokuwa nimekisikia muda ule kilianza kunichanganya zaidi. Kwa nini yule mwanaume alisema kwamba nimwache Shabiri? Na ni kwa nini Shabiri mwenyewe alikuwa kama mtu ambaye anazuiwa kuzungumza na mimi? Maswali yalikuwa mengi sana, yaani kiasi kwamba nilihisi kichwa changu kinataka kupasuka. Nilijikuta nikirudia tena yale maneno ya mwisho ya Shabiri kichwani kwangu. Unajua ni jinsi gani nampenda huyo mwanamke. Machozi yaliendelea kunitoka taratibu na nilishindwa kabisa kujizuia kwa kweli. Kwa mara ya kwanza kabisa nilihisi kwamba mapenzi yanaweza kumuumiza mtu hata kabla hajafika mbali. Nilikaa pale kwa muda mrefu mpaka nikasikia mama akigonga mlango. Aliniambia, Zawadi, mbona umejifungia humu ndani muda wote? Basi haraka nikafuta machozi yangu nikamwambia mama nakuja. Nitoka nje taratibu huku nikijitahidi kuonekana kawaida, lakini mamangu alinigundua. Akaniuliza, umelia? Nikamwambia hapana mama. Akaniambia usinidanganye mwanangu, mimi ni mamako. Mimi nilikaa kimya kwa sababu sikuwa na nguvu ya kujitetea tena. Mama akaniangalia kwa sekunde kadhaa na akaniambia kwa sauti ya upole sana. Akaniambia kama kuna jambo ambalo linakusumbua niambie. Kiukweli nilitamani sana kumuelezea kila kitu kuhusu Shabiri, lakini nilishindwa. Ningemwanzaje? Kwamba nimependa mwanaume ambaye nimekutana naye baada ya wrong number. Nilihisi hata yeye mwenyewe angeniona kwamba nimechanganyikiwa. Nikamwambia mama hakuna kitu, ni mawazo tu. Mama akashusha pumzi ndefu sana. Akaniambia kama ni kuhusu ndoa usijali sana. Mwanamke akiolewa maisha yanaendelea kawaida. Kiukweli maneno yake yaliniumiza zaidi, kwa sababu wao hawakujua kabisa kwamba tayari moyo wangu ulikuwa umeshachukuliwa na mtu mwingine. Basi mama aliniambia kwamba nitoke ili niweze kwenda kupika chakula cha usiku, na nilienda kupika huko nikiwa na mawazo tele kichwani mwangu. Lakini hata chakula kilipoiva nilishindwa kabisa kula. Kwa nikaenda chumbani kwangu kutuliza akili. Nilichukua simu yangu na nikaweza kumtafuta Shabiri ili aweze kuniambia nini ambacho kimetokea. Lakini kwa bahati mbaya simu yake haikuwa hewani. Usiku ule nililala kwa shida sana. Kila nikifumba macho nilikuwa namwaza Shabiri. Sauti yake, tabasamu lake ambalo nimeliona kwenye video call na namna alivyokuwa akiniita Kito. Asubuhi ilivyofika bado sikupata ujumbe wake wala hakunipigia simu. Na hiyo hali ilianza kunifanya kwa kweli niwe na hasira sana pamoja na hofu. Nikasema haiwezekani tu akae kimya namna hii.
Basi baada ya kutokuona SMS yake wala kunipigia, nilijaribu mimi kumpigia. Safari hii simu iliita kwa muda mrefu zaidi bila kupokelewa. Nilihisi moyo wangu ukiuma ghafla na machozi yalianza kunitoka upya. Kiukweli mimi sikuelewa kabisa nilimkosea nini mpaka afanye vile ghafla. Wakati nikiwa kwenye hayo mawazo, ghafla simu yangu ikaita na nilipoiangalia ilikuwa ni namba ya Shabiri, kwa hiyo nikaipokea haraka. Halo, Shabiri kipenzi. Akaniambia, niambie kipenzi changu, mbona unaonekana kama mtu ambaye hauko sawa? Nikamwambia sasa mimi nakuaje sawa hali ya kuwa wewe pumzi yangu sijakupata tangu jana usiku. Akaniambia kumbe mimi ni pumzi yako, unamaanisha kwamba ukinikosa mimi tu unakufa eh? Nikamwambia ndio Shabiri, hebu niambie kwanza, yule ambaye niliongea naye jana ni nani na kwa nini amesema vile? Akaniambia achana naye, yule ni wivu tu ya kwamba mimi nimekupata mtoto mzuri kama wewe, sasa nataka kuniharibia kwako. Majibu ya Shabiri kwa kiasi fulani hivi niliyaelewa, ila kiasi fulani hivi nilihisi kama kuna jambo ambalo ananificha, kwa sababu yule mtu alionyesha kabisa kwamba kuna jambo ambalo limejificha nyuma yake. Lakini kwa kuwa nilikuwa nampenda sana Shabiri, kwa sikujali. Wakati tukiwa tunaendelea kuongea pale na Shabiri, mlango wangu ghafla uligongwa na sauti ya mamangu ikaniita. Ilibidi nimkatishe Shabiri kwanza ili niweze kwenda kumsikiliza mama. Nilipotoka tu ndo mama akaniambia kwamba nitoke nje kwa sababu mjomba amekuja, kwa hiyo kuna kikao. Nikatoka na kumsalimia mjomba, kisha nikakaa chini kusikiliza hicho kikao chao. Akaniambia, Zawadi mwanangu, tumekuita hapa nikiwa mimi baba yako, mjomba wako pamoja na mama yako hapo kwa lengo la kusoma hii barua kisha tupate majibu kwako. Nikamwambia sawa baba, mimi nipo nasikiliza. Ndipo mjomba akaifungua ile barua na kukuta kiasi cha pesa cha shilingi 50,000. Kisha akaanza sasa kusoma ile barua huku wote tukiwa tunaisikiliza kwa umakini mkubwa sana mpaka pale alipoimaliza. Na ndipo nikaulizwa mimi sasa. Nikaambiwa, Zawadi, nadhani umesikia hiyo barua na wewe ndio mlengwa. Unasemaje hapo? Sasa hapo ndo palikuwa pagumu sana kwa upande wangu, kwa sababu sikuitaka kabisa hiyo ndoa na Diso. Ila sasa kuongea pale nilijikuta nina hofu kubwa sana. Ila kutokana na msukumo wa mapenzi niliokuwa nao zaidi kwa Shabiri, nilijikuta nikisema tu kwamba mimi sipo tayari kuolewa na huyo Diso. Baada tu ya kusema kwamba siko tayari kuolewa na Diso, ukimya mzito sana ulitanda mle ndani. Kila mtu alibaki akinitazama kana kwamba hajaamini kile ambacho alichokisikia kutoka mdomoni mwangu, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye angetakiwa na Diso kisha akatae. Ilikuwa ni ngumu sana kutokana na kipato ambacho alikuwa nacho. Babangu alikuwa amekaa vizuri kwenye kiti, ghafla alibadilika uso na yani akawa kama mbogo aliyejeruhiwa. Akasema, unasemaje wewe mtoto? Au sijakusikia vizuri? Aliuliza kwa sauti yenye ukali kidogo baba. Na mimi nilihisi hofu sana. Lakini tayari nishasema hivyo. Kwa hiyo nilijikaza tu na nikasimamia kile ambacho nilikuwa nimekitamka. Nikasema mimi siko tayari kuolewa na Diso baba, na hiyo haiwezi kubadilika. Yaani kiufupi mimi simpendi wala simuhitaji. Mjomba wangu aliniangalia kwa mshangao mkubwa sana juu ya majibu yangu ya ujasiri juu ya lile jambo. Akasema, tatizo ni nini mwanangu? Kwani huyo kijana ana nini kibaya ambacho wewe hukipende? Nilitaka kusema kwamba moyo wangu upo kwa Shabiri, lakini nilishindwa kuongea pale kwenye kile kikao. Ningeelezeaje jambo ambalo hata mimi mwenyewe lilikuwa linanishangaza? Baba akashusha pumzi ndefu sana huku akionyesha wazi kuanza kukasirika. Akasema, Zawadi, haya mambo sio ya mchezo. Kijana wa watu ameleta barua nyumbani, afu wewe unasema kwamba hutaki tu bila sababu yoyote. Mimi nilinyamaza. Kiukweli sikuwa na sababu ambayo wao wangenielewa. Mamangu yeye alikuwa kimya tu muda wote akinitazama. Kama tunavyojua tena kina mama, jinsi mama anavyokuwa na mtoto wake wa kike, damu damu. Basi mjomba akaendelea tena kuongea kwa sauti ya upole. Akasema, kama una mtu mwingine sema mapema mwanangu ili tujue. Moyo wangu ulishtuka ghafla baada ya kusikia lile swali, Kwa sababu niliona kabisa kwamba ule ni mtego. Kwa hiyo haikuwa rahisi mimi kuropoka na kusema kwamba nina mtu. Baba akanigeukia kwa hasira sana. Akaniuliza tena, kuna mwanaume mwingine ambaye upo naye? Nilihisi mwili wangu ukianza kuishiwa nguvu. Nikasema hapana, nawezaje kuwa na mwanaume wakati mila na desturi zetu zinakataza kuwa na mtu ambaye si rasmi kwa maana ya kuolewa. Akaniambia sasa kama hakuna shida na kama unajua mila na desturi zetu, kwa nini hutaki kuolewa? Babangu aliniuliza kwa ukali zaidi safari hii. Nikamwambia baba, mimi sijasema kwamba sitaki kuolewa, ila ni kwamba sitaki kuolewa na Diso. Ni hivyo tu baba. Babangu alicheka kile kicheko cha hasira. Akaniambia hujawa tayari kuolewa au umeanza tabia za ovyo? Hebu niweke wazi. Mamangu alimuita baba kwa kumzuia. Akasema Baba Zawadi, lakini babangu tayari alikuwa ameshakasirika. Akasema yaani sisi tunahangaika kutafuta maisha mazuri ya mtoto wetu, alafu unaleta kiburi. Nikamwambia sio kiburi baba. Sasa ni nini? Nikasema simpendi tu huyo Diso. Sasa umpende au usimpende, lazima utaolewa naye. Labda mimi sio baba yako. Basi mjomba wangu akaingilia kati haraka kabla hali haijaharibika zaidi. Akasema basi sawa, tusimlazimishe sana leo, mpe muda kidogo afikirie. Babangu alitikisa kichwa kwa hasira sana. Akasema muda wa nini wakati kila kitu kiko wazi? Mamangu akajibu kwa upole angalau akanitetea. Akasema kwamba binti naye ana haki ya kufikiria maisha yake ya baadaye pia. Hapo tena babangu hakujibu chochote zaidi ya kuinuka na kutoka nje akiwa amekasirika sana. Kiukweli mimi sikuwa nimewahi kabisa kumwona babangu akiwa na hasira kiasi kile juu yangu. Mjomba alibaki akinishauri mambo mengi sana kuhusu maisha na ndoa. Lakini ukweli ni kwamba akili yangu haikuwa pale kabisa. Baada ya kikao kuisha, nilirudi chumbani kwangu haraka. Nilipofika nilichukua simu yangu na kumpigia Shabiri. Safari hii aliipokea haraka. Akasema Kito. Niliposikia sauti yake tu nilihisi machozi yananitoka tena. Nikamwambia Shabiri, naona mambo yanataka kuharibika huku. Akaniuliza kuna nini? Nikamwambia leo nimeambiwa kwamba nitoe jibu kuhusu ndoa yangu na Diso. Shabiri akaniuliza umejibu nini wewe? Nikamwambia kwamba mimi nimekataa. Sasa mimi naolewaje na mtu ambaye sio chaguo langu? Baada ya kusema vile kulikuwa na ukimya kidogo, kisha nikamsikia akishusha pumzi ndefu. Akasema asante Mungu. Nikamwambia lakini baba amekasirika sana. Akaniambia usiogope kitu. Nikamuuliza sasa mimi nafanyaje? Shabiri akaniambia kwanza tulia. Basi nilikaa kimya kumsikiliza. Akaniambia Kito, kuna kitu ambacho nataka kukuambia. Nikamuuliza ni kitu gani? Safari hii sauti yake ilibadilika kidogo, yani kama mtu mwenye jambo zito sana moyoni mwake. Akasema naweza kuja kukuona kesho. Mapigo ya moyo wangu yalianza kwenda kasi ghafla. Nikamuuliza kwetu? Akaniambia ndio. Nilitaka kusita kidogo. Lakini kabla sijaongea chochote akaniambia kwamba anahitaji kukuona uso kwa uso safari hii. Nilihisi mchanganyiko wa furaha na hofu kwa wakati mmoja. Kwa sababu moyoni nilitamani sana kumuona. Lakini bado kulikuwa na siri nzito sana ambayo sikuwa naielewa kuhusu yeye. Nikamwambia Shabiri, kuna jambo ambalo unanificha sio? Basi ukimya ukaingia tena. Baada ya sekunde kadhaa ndipo akaniambia taratibu sana kwamba ndiyo, upo ukweli mkubwa sana ambao haujui bado. Moyo wangu ulidunda kwa nguvu zaidi. Nikamuuliza ni ukweli gani? Akaniambia ni ukweli ambao ukiusikia sijui kama utanichukuliaje. Nikamwambia Shabiri, mbona kama unanitisha, kuna nini? Akaniambia sawa, acha leo nikwambie ukweli ili na wewe uwe huru. Basi nilijiweka sawa ili niweze kusikiliza huo ukweli, huku mapigo ya moyo wangu yakiwa yanaenda kasi, kijasho chembamba kikinitoka kana kwamba ni mtu ambaye nimemwagiwa maji kidogo. Akaniambia sikiliza Kito, ukweli ni kwamba kutoka ndani ya moyo wangu hakuna kitu ambacho ninakificha zaidi ya nakupenda sana.
kuliko wanawake wote hapa duniani. You are my number one. Baada ya kusikia yale maneno ya Shabiri, moyo wangu ulianza kwenda kwa kasi kuliko kawaida. Kiukweli jamani, hakuna mwanaume ambaye aliwahi kuniambia maneno ambayo yalinigusa namna ile. Nakupenda sana kuliko wanawake wote hapa duniani. You are my number one. Nilijikuta nikitabasamu peke yangu huku machozi madogo yakinitoka. Yale machozi hayakuwa ya huzuni, yalikuwa ni machozi ya furaha. Kwa sababu japokuwa kulikuwa na changamoto nyingi sana, lakini bado nilihisi kabisa kwamba Shabiri alinipenda kwa dhati. Nikamwambia, wewe unanifanya mimi nijisikie tofauti sana. Akaniambia, tofauti kivipi? Nikamwambia sijui hata nielezee vipi, lakini tangu nimekufahamu maisha yangu yamebadilika kabisa. Shabiri akacheka kidogo. Akaniambia, na mimi pia Kito. Nikamwambia hata nikisikia sauti yako tu moyo wangu unatulia. Akaniambia acha kunifanya nijione muhimu sana. Nikamwambia lakini ndio ukweli. Basi baada ya hapo kulikuwa na ukimya mfupi wa kimahaba ambao hata sisi wenyewe tulikuwa tunauhisi. Kiukweli msikilizaji, kadri siku zilivyokuwa zinaenda ndivyo nilivyozidi kumpenda Shabiri kupita maelezo. Yaani mpaka muda mwingine nilikuwa najisahau kabisa. Nilijikuta nikimwaza kila dakika kana kwamba tayari alikuwa sehemu ya maisha yangu. Akaniita pale, Kito, nikamwitikia. Akaniambia hata ikitokea dunia nzima ikageuka, bado mimi sitokuacha. Maneno yake yalinigusa sana kiasi kwamba nikashindwa kujibu haraka. Moyo wangu ulijaa furaha ambayo hata sikuweza kuificha. Nikamwambia na mimi sitokuacha Shabiri wangu. Baada ya mazungumzo marefu sana, hatimaye tulikubaliana kuongea tena usiku, kisha tukakata simu. Lakini hata baada ya simu kukatika, bado nilikuwa nimetulia kitandani nikitabasamu tu kama mtu aliyechanganyikiwa. Na kwa mara ya kwanza kabisa nilihisi kabisa kwamba nimependa, na sio kupenda kawaida. Nilimpenda Shabiri kwa moyo wangu wote. Asubuhi yake nilipoamka, kitu cha kwanza kabisa kufanya ilikuwa ni kushika simu yangu kuangalia kama amenitumia ujumbe, kwa sababu aliniambia kwamba leo atakuja tuonane. Na kweli nilikuta meseji yake, alikuwa ameniandikia good morning mtoto mzuri. Mimi nilijikuta nikicheka mwenyewe. Kiukweli ule upendo ulikuwa umenikolea hasa. Nikamwambia mfae ni mkaka mzuri. Kisha nikaacha simu yangu kitandani nikatoka nje. Muda ule ule niliamua kwenda kumuona Pili. Nilihitaji kuzungumza naye, maana mambo yaliyokuwa yanaendelea yalikuwa mengi sana kichwani mwangu. Mimi nilimkuta nje akiwa amekaa chini anachambua kunde. Aliponiona tu akaniambia, wewe tena umekuja mama mawazo. Nikakaa pembeni yake. Nikamwambia shoga yangu, mambo yangu yamekuwa mengi sana, yaani mpaka sijui lipi la kufanya. Akaniuliza kivipi tena? Nikaanza kumueleza kila kitu kuhusu kikao cha jana, kuhusu familia kutaka niolewe na Diso na kuhusu namna nilivyozidi kumpenda Shabiri. Pili alinisikiliza kwa makini sana mpaka nilipomaliza. Afu akaniangalia kwa mshangao mkubwa sana. Akaniambia, ni kweli unamkataa Diso kwa ajili ya mwanaume aliyekosea namba? Nilishusha pumzi kidogo. Nikamwambia sio tu mwanaume aliyekosea namba, yule tayari ni mpenzi wangu na ni moyo wangu. Pili akatikisa kichwa kama mtu asiyeamini. Akaniambia, Zawadi, unajua wasichana wangapi ambao wanamtaka Diso hapa kijijini? Nikamwambia ndiyo najua hilo, wala sio jambo la kuniambia. Akaniambia sasa wewe unapewa bahati hiyo alafu unaikataa kirahisi namna hiyo kweli? Nikamwambia mimi siwezi kuolewa sehemu ambayo moyo wangu haujapenda. Pili akaniangalia kwa sekunde kadhaa. Akaniambia kwa hiyo kweli unampenda huyo Shabiri kiasi hicho? Mimi nilitabasamu kwanza. Nikamwambia zaidi ya ninavyoweza kueleza. Pili akaacha kuchambua zile kunde na kuniangalia vizuri. Akaniambia ni wewe hata umjui vizuri huyo mwanaume alafu unampenda kiasi hicho. Nikamwambia hiyo sio sababu, na mbona tayari nishaanza kumjua. Unamjua nini zaidi ya sauti yake na video call moja? Kiukweli yale maneno yalinifanya ninyamaze kidogo, kwa sababu ukweli ni kwamba hata mimi mwenyewe nilikuwa na vitu vingi sana kuhusu Shabiri ambavyo sikuvijua. Lakini pamoja na yote hayo, bado moyo wangu ulikuwa haushauriki.
Yaani moyo wangu ulikuwa tayari ushachagua upande wake. Nikasema sijui ni kwa nini, lakini naamini hawezi kuniumiza. Pili alicheka kidogo kwa mshangao. Akaniambia wewe umependa kweli. Nikamwambia hata mimi mwenyewe najishangaa sana rafiki yangu. Pili akaniambia sasa utamwambiaje babako kuhusu Diso? Nikamwambia kwa sasa kwa kweli sijui, ila kitu kimoja tu ambacho nakijua, mimi siwezi kuolewa na mwanaume mwingine tofauti na Shabiri. Pili alibaki ananitazama tu kama mtu ambaye ameshindwa kunielewa. Na ukweli ni kwamba msikilizaji, hata mimi mwenyewe sikuamini jinsi ambavyo nilikuwa nimezamishwa kwenye mapenzi ya mwanaume ambaye alikosea namba tu. Basi baada ya kutoka kwa rafiki yangu Pili, akili yangu ilikuwa imejaa mawazo mengi sana. Lakini pamoja na mawazo yote hayo, kitu kimoja kilikuwa wazi ndani ya moyo wangu. Nilimpenda sana Shabiri. Na kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda ndivyo mapenzi yangu kwake yalivyozidi kuwa makubwa zaidi. Njia yote kurudi nyumbani nilikuwa nikiwaza kuhusu yeye tu. Nikikumbuka namna alivyoongea na mimi usiku ule, moyo wangu ulikuwa unasisimka wenyewe. Hata ikitokea dunia nzima ikugeuke, bado mimi sitokuacha. Basi kila nikiyakumbuka yale maneno jamani, nilikuwa najikuta nikitabasamu peke yangu. Yaani nilikuwa nafurahi kama mtu aliyechanganyikiwa. Basi nilipofika nyumbani nilimkuta mama nje akichambua mboga. Aliponiona tu aliniangalia kwa macho ya kawaida, lakini nilihisi kabisa kwamba kuna kitu ambacho anataka kuniambia. Akaniuliza umetoka wapi? Nikamwambia kwa Pili mama. Mama alitikisa kichwa kidogo. Akaniambia baba yako bado ana hasira toka jana. Mimi nilihisi moyo wangu kustuka hapo kidogo. Nikamuuliza mama, mpaka sasa hivi? Akaniambia ndio Zawadi. Babako amekasirika sana kwa sababu hajategemea kabisa umkatae Diso. Nilikaa kimya, mamangu akaendelea kuongea taratibu. Akaniambia unajua vizuri maisha yetu jinsi yalivyokuwa mwanangu. Sio kila mtu anapata nafasi ya kuolewa na mwanaume mwenye uwezo. Nilimwangalia mamangu kwa sekunde kadhaa. Nikamwambia mama, kwa nini kila mtu anaona pesa ndo suluhisho? Mbona hakuna anayejali moyo wangu? Mama alishusha pumzi ndefu. Akaniambia kwamba moyo ukiufuata sana unaweza kukuletea mateso mwanangu. Maneno yake yalinigusa, lakini bado hayakuweza kubadilisha kile ambacho nilichokuwa nakihisi kwa Shabiri. Nikamwambia mama, mimi siwezi kuolewa sehemu ambayo sitokuwa na furaha. Mamangu alikaa kimya kidogo kana kwamba anafikiria jambo. Akasema haya mambo yana mwisho wake Zawadi. Basi mamangu akanyanyuka na kuingia ndani. Na mimi kwa haraka ikabidi niwahi chumbani kwangu kuangalia simu yangu kama Shabiri atakuwa amenitafuta, kwa sababu ile siku ndo aliweka ahadi kwamba atakuja tuonane uso kwa uso. Lakini niliposhika simu yangu na kuiangalia, sikuamini macho yangu. Msikilizaji, kwa leo sina la ziada, na hapa ndo tumefikia tamati ya sehemu ya kwanza. Naomba tukutane tena katika sehemu ya pili kujua nini ambacho kiliendelea kwa wapenzi hawa wawili, Shabiri pamoja na Zawadi. Mwandishi wa simulizi ni Kitifefe, msimuliaji wako ni mimi Victoria. Na naomba nikuombe msikilizaji, kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu hii ya Vee Simulizi, naomba nikuombe jamani na kukukumbusha kusubscribe. Asante sana, tukutane katika sehemu ya pili.